Mimi nizidi tu kuwakaribisheni katika mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wetu huu ni salama sana, mkoa huu una watu wema sana, na tutakapoendelea kutekeleza haya yote itatusaidia sana. Wiki mbili, wiki tatu zilizopita tulikuwa na kikao cha horticulture, tulikuwa tuna kongamano zuri sana la horticulture. Yalikuja makampuni mengi kutoka nje ya nchi hii ambayo tulikuwa tunaonesha fursa iliyopo katika horticulture, na tukaonesha kwamba kama airport yetu itakuwa ina uwezo wa kubeba ndege za kila aina na ndege za kila aina kutua, maana yake ni kwamba horticulture hii na products zake zote zinasafiri kirahisi kuelekea Dar es Salaam na kuelekea kwenye nchi zingine za jirani, na kwa mantiki hiyo tutakuza uchumi wa watu wa Mbeya.
Mimi naitwa Leopold Kabendera, ni mbobezi katika sekta ya utalii. Niko kwenye sekta ya utalii kwa muda wa miaka 42 sasa. Na katika kutembelea kwangu Mbeya nimekuwa nikifika, nimekuwa nikikaa mahoteli mbalimbali, lakini kuna changamoto ya mahali pa kufikia kwa sababu hoteli na viwango vya hoteli vilivyoko Mbeya, hakuna hoteli ambayo inaweza ikapita nyota mbili kama zingekuwa zimefanyiwa ukaguzi. Sasa kwa hali hiyo, tunaposema kukaribisha wageni, hoteli huwa ina viwango vya ukarimu. Sasa ukarimu wa Mbeya tunaweza kusema tukautamka tu, lakini kama wageni wanakuja watakuta mapungufu makubwa sana, kwa sababu wengine watakosa hata mahali pa kufikia, kwa sababu viwango vya hoteli viko chini sana. Tunapaswa serikali yenyewe ni kutengeneza mazingira, lakini tunaelewa ni kwa nini labda huko nyuma ilikuwa ni vigumu sana kupata wawekezaji kuweza kujenga hoteli zenye viwango, kwa sababu yawezekana wateja wa namna hiyo hawakuwepo wanaotaka hoteli za viwango vya juu zaidi. Lakini sasa tunapoona kufunguka kwa mkoa wa Mbeya kiuchumi, kama ndege zitakuwa zinakuja hapa kuchukua bidhaa kama hizo za horticulture, zinaondoka Mbeya moja kwa moja kwenda huko kwenye masoko ya nje, na kama Dreamliner inatayarishwa kuwa inafikia Mbeya, ina maana Mbeya kitakuwa ni kituo cha biashara ambacho wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali watakuwa wanapenda kufika, na hawa wengi wanahitaji mahoteli yenye viwango mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema sasa tukaanza kuangaliwa utaratibu, ukaandaliwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba hoteli zilizopo zinaweza kupandishwa katika huduma, lakini pia kuanza kujenga hoteli mpya, kutenga maeneo maalum yenye mvuto yenye kuwa na mvuto yanayoweza kuchukua hoteli za nyota tatu. Mimi nikiongea swala la kufanya biashara ya utalii, mimi mwenyewe ni mwekezaji katika shughuli za utalii, lakini pia nikisema shughuli za utalii, mimi natoa operating company ambayo inaitwa Shela Beach Tours, ambao tungetaka kuona shughuli zinaenda vizuri hapa, lakini pia nina hoteli. Kwa hiyo ninapoongelea habari ya hoteli, pamoja na kwamba mimi nimekuwa nikiendesha mahoteli makubwa ya kidunia, lakini ninayo hoteli ya kwangu ambayo ningependa kuona hoteli ndogo, mimi ya kwangu ni ndogo, lakini hizo ndogo zinakuja Mbeya zenye kuwa na viwango lakini vya huduma kama nilionayo huko Arusha.